Kwa jina naitwa Lighton Elia Mtafya, ni mwendelezo wa simulizi yangu. Baada ya kuachana na yule dada kutoka kwa mganga, maisha yaliniendelea kuwa magumu zaidi, afadhali hata pale nisingekwenda. Nimejitesa, lakini hali ilizidi kuwa mbaya zaidi. Nilijiuliza kuna nini? Nilianza kufikiria mambo mengi sana. Aidha ni yule mganga wa mwanzo ambaye tayari nilishakosana naye. Niliamua kuachana nayo mambo nikijua kabisa kwamba yawezekana ni yule au si yule, au yawezekana kwa sababu sihudumii kitu ambacho mikataba niliyokuwa nimeingia. Maisha yaliendelea kuwa magumu sana kwa upande wangu. Nikawa najiuliza, najibu sipati. Nilikwenda na ile hali, ilifika sehemu wakati huo wote nyumbani kwangu nimeshakukimbia, ninaishi, ninalala baa, ninalala na mlinzi, na asubuhi ninaamkia mimi kuendelea na kazi. Siku zilizidi kwenda, hali ilipokuwa ngumu zaidi, ilibidi nimuombe yule dada aliyekuwa kila siku akiniambia kabisa kwamba naomba nikupeleke kwa hao ukafanyiwe maombi. Siku hiyo nilimueleza kwamba dada, ninaomba nipeleke nikafanyiwe maombi. Ndipo aliponielekeza kwa mtumishi mmoja wa Bwana. Nilikwenda ili nipate siku moja alikuja mteja mmoja, lakini alikuja pale si kwa nia nzuri, alikuja kwa ajili ya kuwanga. Watu wote hawakuona, lakini mimi niliona. Baada ya kuona nikatoa taarifa kwa watu. Baada ya kuona watu, alikuwa akiwa yeye anafanya yale madawa yake, ndipo alipokamatwa. Baada ya kukamatwa, mimi nilipotoka pale nilikwenda moja kwa moja mpaka kwa mchungaji, nikaenda nikamwelezea. Akasema wewe unaona kwa sababu bado una nguvu za aina mbili, na ndio maana tuko kwenye maombi yako mazito, ila utafunguka tu, kila kitu kitakaa sawa. Nikamwambia sasa mchungaji, kwa nini bado mimi vitu naona ambavyo vitu ninavyoviona mimi sipendi nivione? Akasema unaona kwa sababu bado una nguvu. Nijitahidi sana kuwa makini sana kwenye maombi. Siku zilizidi kwenda, nikiwa ndani ya lile kanisa, ilifika sehemu nilimuomba mchungaji, ninaomba nibariki ndoa. Akasema ni jambo la heri. Baada ya shughuli zote, kutoa taarifa sehemu zote, ndugu na jamaa, ndipo process za ndoa zikaanza, zikahitaji kufanyika. Ilifika sehemu process za ndoa ziko mwishoni na vikao vya harusi vimeshaanza kukaliwa. Siku moja mimi nilipokuwa naamka nyumbani, ilikuwa ni asubuhi. Kitendo cha kuamka nafungua mlango, nilipigwa na kitu kama upepo, ila ulikuwa ni upepo kama kitu mtu kakupiga na ngumi au amekupiga na kitu fulani, ila ilikuwa ni kitu kama upepo. Nikaanguka. Nilipoanguka, mke akaniuliza kuna nini? Nikamwambia hata mimi sielewi. Tukiwa tunajadiliana, ikapigwa simu, simu yangu ikaita. Kuangalia namba ni ya mchungaji. Mchungaji akasema kwamba nakuomba Laito na familia yako leo fanya juu chini uje kanisani. Jitahidi kwa hali na mali uje kanisani. Basi nikafanya mambo yangu, shughuli zangu. Ilipofika jioni, mimi na mke tukatoka pale kwa ajili ya kuelekea kanisani. Tulipofika kanisani, kabla ya yote ikatangazwa baada ya ibada asitoke mtu yeyote humu ndani ya kanisa. Kuna swala linatakiwa lifanyike. Wakati huo mimi tangu nianze kusali pale katika kanisa lile imeshapita miezi 6. Kipindi hicho ilikuwa ni mwaka 2013. Hatukujua ni swala gani. Tuliendelea pale na ibada. Wakati huo simu yangu mimi nilikuwa nimeizima, imewekwa kwenye pochi ya mke wangu. Na hata nauli ndio mke wangu alikuwa nayo kwenye pochi. Ibada ilipoisha, kama tulivyoambiwa kwamba asitoke mtu pale ndani ya lile kanisa. Lakini cha ajabu mimi nilikuja kujishangaa nimetoka. Nikiwa kabla sijapata ufahamu na sijapata jibu kwamba kwa nini nimetoka kanisani, nikaja kujishangaa niko Ubungo stendi ya mkoa. Nikajiuliza, stendi ya mkoa nimefikaje? Sijitambui yani hapo. Hivi hapa nimefikaje? Si nilikuwa kanisani? Nikawa nawaza. Baadaye likanijia wazo kwamba nikisema nirudi kanisani nitafika pale tutapishana na mke na yeye ndio mwenye nauli. Sasa cha kufanya hapa niende kwa mdogo wangu pale pale Ubungo stendi ya mkoa kulikuwa kuna mdogo wangu alikuwa na biashara zake. Nikasema niende kwa mdogo wangu nimuombe nauli ili mke tutakutana nyumbani Mbezi. Nilipofika kwa mdogo wangu, nafika pale mdogo wangu akaniambia yeye nauli hana, ila nisubirie kidogo. Sikutaka mimi kusubiria, nikatoka pale nikaenda moja kwa moja mpaka kwa dadangu ambaye yuko Kibangu Riverside. Nilipofika kwa dada naye akasema shemeji yako ameondoka sasa hivi, kuna mtu amemsindikiza, ila nakuomba msubirie akupe nauli. Nikamwambia sister, siwezi mimi kumsubiria huyo. Hebu bora nitembee tu mdogo mdogo mpaka Mbezi, najua nitafika. Nikatoka pale kwa ajili ya kutembea taratibu ili nielekee Mbezi. Nikiwa ninakwenda, niko barabara za Service Road, hii Mandela Road, ninakwenda sasa naelekea Ubungo Mataa.
Nyuma yangu kukatokea na pikipiki ikawa inapiga honi. Kila nikikwepa inaendelea kupiga honi. Ikafika sehemu nikasimama na yenyewe ikasimama. Akatokea kijana mmoja akaniambia, Laito, nilikuwa nakutafuta kwa siku nyingi, zaidi ya siku 3. Nyumbani kwetu tunalala giza. Nikamwambia sasa mimi hapa sina kifaa cha aina yoyote. Akasema hapana, vifaa unahitaji kitu gani? Nikamwambia nahitaji tester na price kama kuna tatizo la umeme. Akasema hivyo vitu vyote sisi tunavyo. Hebu panda kwenye pikipiki twende nyumbani. Akanipakiza pale kwenye pikipiki yake, tukarudi mpaka wale walikuwa wanaishi Mabibo Hostel. Tukarudi mpaka kwao pale kwao. Wamekaa siku 3, tatizo kumbe ilikuwa ni circuit breaker tu imejizima. Imetrip. Sasa baada mimi na kitendo cha kuangalia tunakuta ni circuit breaker imejizima, imetrip. Nikaiwasha tukiwa na ule kijana, umeme ukawaka. Akasema yani tumekaa siku 3 hapa, hii tumejizima. Nakushukuru sana Laito. Akanipa noti ya shilingi 10,000. Ile ndio kanisaidia mimi kwenye nauli. Nilikuwa nahangaika na shilingi 500, lakini nikapata shilingi 10,000. Nikatoka pale nikachukua usafiri moja kwa moja mpaka Mbezi. Nafika nyumbani ndipo nilipokutana na mke, naye ndo anafika muda huo huo nyumbani. Tulikutana. Baada ya kuingia ndani, mke ndo akaniambia kwamba unajua kwa nini walikuwa wametangaza kwamba asiondoke mtu yote pale kanisani? Nikamwambia hapana, sijui ilikuwa ni nini. Akasema leo ndo walikuwa wanachoma vile vitu vyako, uchawi wako wote uliokuwa nao leo ndo vilikuwa vinachomwa. Nikamwambia unasemaje? Akaniambia leo ndo ilikuwa nachomwa. Ni kweli uko serious? Akaniambia nakuhakikishia, nimeona kwa macho yangu na vinachomwa na mimi nikiwa pale. Vilichomwa vitu vyote hadi nyoka alichomwa pale. Nikamuuliza mke, hii mbona vile vitu kwa nini mchungaji hakuvichoma siku zote hivi na vile vitu haviingiliani na kanisa? Vimekaa miezi 6. Tukiwa katika mazungumzo nilimweleza mke wangu na mimi yaliyonikuta. Endelea mazungumzo mengine, lakini hali yangu mimi ilizidi kuchange, kubadilika. Nikawa ni mtu ambaye sijitambui. Siku inayofuata hali ndio ilikuwa mbaya zaidi. Mke ilibidi awapigie ndugu na jamaa. Wakati huo ndugu na jamaa wanapigiwa simu, mimi sijitambui, nishakuwa kichaa, akili yangu nimeshakuwa mwehu, nafanya vitu ambavyo havipo katika jamii. Siku inayofuata ndugu zangu kutoka mkoani walifika mpaka hapa Dar es Salaam. Walipofika Dar es Salaam, ndugu na jamaa alipigiwa simu mchungaji. Mchungaji akaahidi kwamba tunaomba tukutane kanisani. Ni kweli tulifanya ile zoezi, lilitoka pale mpaka moja kwa moja mpaka kanisani. Baada ya kufika kanisani, tukiwa pale mimi, mamangu mzazi, dadangu anayenifuata na baadhi ya ndugu na mke wangu akiwepo. Mchungaji naye alikuwa mchungaji na baadhi ya watumishi wengine wawili watatu. Tulikaa kikao pale tulikuwa kanisani. Kikao kile mimi nilikuwa si muongeaji, kwa sababu mpaka kimekaliwa kile kikao mimi nilikuwa bado sijitambui. Bado nafanya vitu vya ajabu. Lakini baadhi ya maneno nilikuwa nasikia wanapoongea, hasa ilipofika sehemu kwenye ubishi, katika mabishano yale, nikawa nawasikia, nasikia neno moja moja, na yani nawaelewa neno moja moja nasikia, lakini kwenye kuelewa nilikuwa naelewa neno moja moja. Sehemu kubwa katika mabishano yao ilikuwa ni hivi. Ndugu zangu walimuuliza mchungaji kwamba huyu ni muumini wako? Akasema ni muumini wangu. Tunaomba tuelekeze kidogo namna ilivyokuwa. Mchungaji ndio ilibidi aeleze pale namna nilivyo mimi ndio niliyekwenda kwa mchungaji, nikatoa maelezo yangu na nikasaidiwa. Mchungaji akawa anawaeleza jinsi ilivyokuwa kwa ndugu zangu. Likaulizwa swali lingine, ilikuwaje mambo aliyoleta, uchawi aliyouleta kanisani umekaa nao kwa muda mrefu bila kuuchoma? Mchungaji alijibu swali moja kwamba kazi ya huyu ilikuwa ni ngumu sana, na ndio kisa mimi cha kuchelewa kuchoma vitu vyake. Ndugu walimuuliza tena swali, ugumu uliopatikana, ugumu gani uliokuwa umekuwa ugumu mpaka ikashindikana kuchoma, kwa nini usiombe msaada kwa watumishi wengine ili msaidiane? Jibu alikuwa analitoa mchungaji kwamba kazi hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Sawa, tumekubaliana kwamba hii kazi ilikuwa ni ngumu, kwa nini usiombe msaada kwa watumishi wengine ili vitu vichome, kwa sababu mambo haya hayahusiani na kanisa. Basi kulikuwa kuna malumbano ya hapa na pale, baadaye ile mambo yakawa yameisha. Baada ya kuisha, mimi niliondoka pale na ndugu zangu. Mambo haya mke wangu ndiye aliyekuwa akinielekeza, kwa sababu mimi mambo mengi nilikuwa sijitambui. Mke wangu ndiye alikuwa akinielekeza kwamba ilikuwa hivi na hivi na hivi.
Baadaye wakati huo zilikuwa zimebakia wiki 2 ili mimi nibariki ndoa. Siku inayofuata kesho yake ilibidi tuondoke mimi na ndugu moja kwa moja kuelekea Mbeya, kwa sababu ndoa ilikuwa inafungiwa Mbeya. Kesho yake ilikuwa ni safari ya kuelekea Mbeya. Wakati huo zimebakia wiki 2 mimi nifunge ndoa. Ndugu walishinda waliotakiwa mimi nipelekwe kwa mganga wa kienyeji. Nilipelekwa kwa mganga wa kienyeji. Mganga yule nilikuja kupelekwa sehemu moja ni Iringa. Nilikaa kwa yule mganga wa kienyeji siku 3. Siku ya 3 nikiwa kwa yule mganga wa kienyeji, akaniambia, yule mganga akaniambia, leo kuna kitu nataka nikuagize, ukifaulu na kuaga uondoke, utakuwa umeshapona. Nikamwambia sawa. Tukatoka na yule mganga tukafika mpaka sehemu moja ya mashamba, ni eneo la wazi. Akaniambia mbele yako kuna nini? Nikamwambia mbele yangu naona watu. Wale watu walikuwa wako umbali wa kama kiwanja cha mpira mita 100. Wako mbele yangu, nikawa nawaona. Walikuwa ni watu wengi. Akasema sasa ninakuagiza, nenda kwa wale watu, kuna kitu watakupa. Ninaomba hicho kitu akishakukabidhi uniletee. Nikamwambia sawa. Ikaanza safari ya mimi kuondoka kutembea zile mita 100 ili niwakute wale watu. Nilianza safari ya kutembea, lakini kila nikitembea wale watu siwakuti. Kila nikijitahidi kutembea wale watu siwakuti. Ilifika sehemu nikakata tamaa kwamba hao watu mbona wako jirani lakini siwakuti. Umbali wa mita 100 mbona ni mfupi, lakini nimetembea kwa muda mrefu wale watu siwakuti. Baadaye nikakata tamaa. Nakata tamaa na kuja kushangaa wale watu wako mbele yangu kama hatua 10. Maana nitaka nikate tamaa nirudi. Basi ndio nikatembea kidogo tu zile hatua 10 nikawa nimewakuta wale watu. Nilipokutana na wale watu wakawa watu hawaongei, wako kimya, na nilipowakuta wakaanza kuondoka. Ilibidi nianze kuwafuata. Tulikwenda sehemu umbali kidogo, baadaye tulikutana na kanyumba kanyasi kana vyumba viwili. Chumba cha kwanza waliingia wazee watupu. Chumba cha pili wakaingia wakina mama wazee na wakina mama wenye watoto. Vijana wote wakawa wanazunguka kale kanyumba, wanakaa, kila mtu anakaa chini kwenye kale kanyumba. Idadi ya wale watu walikuwa wanafika watu 35 au 40. Ila mimi sikukaa chini. Nikaingia kwenye kale kachumba walikoingia wazee. Nikawa sasa mimi nilipoingia mle nilikuta wale wazee wamekaa, kila mtu yuko kwenye kiti chake. Mimi sehemu ya kukaa haipo, nikawa nimesimama. Ndipo mzee mmoja akaongea kwamba wewe unataka nini? Mimi nikamjibu yule mzee kwamba nimetumwa na yule mganga, nimeambiwa kwamba kuna kitu mtanipa. Yule mzee akaniambia kwamba toka nje, ita jina hili. Kuna jina lililotajiwa pale, ila kwa sasa nimelisahau. Nilipotoka nje nikalitaja lile jina, lilikuwa jina la kijana wa kiume. Akainuka kijana mmoja, akaja moja kwa moja, tukaingia wote kwenye kile chumba cha wazee. Muda wote watu wote wako kimya, hakuna mtu anayeongea kitu. Tulipoingia kwa wale wazee, yule kijana akakabidhiwa kafimbo ka urefu wa futi 1 na sehemu, akaambiwa kwamba uondoke naye huyu kurudi kwa yule mganga. Niliondoka na yule kijana mpaka ile eneo ambapo nilipokuwa nawaona wale watu. Yule kijana aliniuliza mimi kwamba hapo unaweza ukafika kwa mganga? Nikamwambia ninafika, si hata zile nyumba naziona. Ndipo nilipokabidhiwa kale kamti moja kwa moja mpaka kwa mganga. Nilipofika kwa mganga, yule mganga aliniambia kwamba wewe umepona. Ni kweli siku hiyo nikaruhusiwa kutoka kwa yule mganga, nikakabidhiwa baadhi ya dawa kwa ajili ya matumizi. Safari ikaanza kurudi mimi nyumbani. Wakati huo naondoka kwa mganga, kale kafimbo nilikaacha kwa yule mganga. Nilipofika nyumbani, zimebaki siku 3 mimi kubariki ndoa. Ndoa haikufungwa. Nilipofika nyumbani aliitwa mchungaji. Mchungaji alipokuja, aliponiona ile hali yangu, waliniuliza kwamba una uwezo wa kunani? Tunaweza tukakufungisha ndoa? Nikasema naweza, lakini ndugu akasema hapana, tunaomba isogezwe wiki moja mbele. Baada ya maongezi ya mchungaji, siku ikaongezwa wiki moja mbele. Baada ya kuongezwa wiki moja mbele, nikabahatika kufunga harusi. Baada ya kumaliza harusi, nikatoka Mbeya na kurudi Dar es Salaam kuanza maisha mapya. Baada ya kutoka Mbeya, nilipofika Dar es Salaam, kwa kuwa nilikuwa na leseni ya zamani, ilibidi nitafute mtu anipe usafiri wa pikipiki nianze bodaboda. Nilifanikiwa kupata pikipiki kwa mtu, nikawa bodaboda. Nilianza kuifanya ile kazi ya bodaboda kwa kasi sana ili nipate pesa nikakate leseni. Kwa kuwa kazi ile ilikuwa ni nzuri kwa upande wangu, nilifanya na nilifanya kwa bidii. Siku moja nilikuwa na pesa zangu. Pesa zile nilikuwa nimelenga kwamba nikate leseni na kununua friji. Hizo pesa zilikuwa ni 700,000. Pesa ile 700,000 ilikuwa ni dola 300 na pesa taslimu 300,000.
Kwa hiyo nilipigia mahesabu kwamba ni dola ni 700,000. Nilipofika kijiweni kama kawaida, kwa kuwa muda ilikuwa ni mapema sana, na kawaida yangu mimi kijiweni nafika pale mapema sana, nikaona si vema kwamba nisifanye kazi kwa sababu nina pesa. Ilibidi nianze kufanya kazi, alafu itapofika muda ndio niende sasa hizo sehemu ya kwenda ku Mayfair nikakata leseni na baada ya kutoka hapa ninunue friji. Nilipokuwa katika zile kazi nazifanya zile kazi za wateja wangu na wabeba ile asubuhi, bahati mbaya kuna mteja mmoja alikuwa nimembeba. Baada ya kumshusha, nilimshusha stendi ya mkoa. Yule mama alikuwa ni mama mmoja muuzaji wa chai. Nilipomshusha ile stendi ya mkoa, wakati yule mama nilipomshusha, pesa aliyokuwa ametoa ilikuwa inahitaji chenji. Gharama yangu mimi pale ilikuwa ni shilingi 2000. Yeye alitoa shilingi 5000. Nikachomoa wallet yangu ili nimrudishie chenji. Nikamrudishia shilingi 3000, yeye akanipa ile shilingi 5000. Wakati wa kuweka wallet ile mfukoni, nikawa nimeichanganya na koti, maana madereva bodaboda inatakiwa uvae koti. Nikawa nimeichanganya na koti. Muda huo kulikuwa kuna mteja mwingine ambaye anatakiwa nimuwahi. Ninapoondoka, kile ninapotaka kupanda pikipiki ili niondoke, ile wallet ikaanguka. Ilipoanguka ile wallet bila mimi kutambua, nikaenda nikamchukua yule mteja nikampeleka. Nilipompeleka yule mteja, naye akatoa noti ya shilingi 5000. Yeye gharama yake ilikuwa naye ni shilingi 2000. Ninaingiza mkono kwenye mfuko wangu ili nitoe pochi ili nimrudishie chenji, sikuona kitu. Ndipo niliposhtuka. Ile pesa yule dada nilikuwa nimebeba kwa mara ya mwisho hata sikuichukua. Niliwasha pikipiki na kurudi haraka ile stendi ya mkoa. Nilipofika pale stendi ya mkoa, mimi nilikuwa napaki pale Chibuku. Nilipofika pale stendi ya mkoa, nilikutana pale kuna watu wengi. Ndipo nilipowaeleza kwamba jamani, nimeangusha pochi yangu. Wakaambia umeangusha pochi? Ndio. Nikamwambia nimeangusha pochi. Ilikuwa na shilingi ngapi? Nikamwambia ilikuwa na 700,000. Watu wote walipigwa na tamaki. Kila nayemuuliza anasema hajaiona hiyo pochi, hajaiona hiyo pochi. Lakini kwenye nafsi yangu wakati naondoka na pikipiki, kulikuwa kuna mtu mmoja, wale wasukumaji wahudumu kwa ajili ya kubeba mizigo wanakuwa na vitoroli vya kusukuma. Wakati naondoka na pikipiki nilimuona kwenye site mila. Wakati mimi naondoka, nilipokuwa namfuatilia yule abiria pale stendi, alikuja, alikuwa yani wakati mimi naondoka naye alikuwa anaondoka na kitoroli chake, akawa ananifuata. Yani mimi napoondoka naye akawa ananifuata. Anakuja ile sehemu ambako mimi nilipokuwa nimepaki ile pikipiki kimawazo sasa. Na mtu yule nikawa namfahamu, lakini hata kama unamfahamu mtu ni lazima kwanza umuulize na kumuomba. Nilibahatika yule mtu nilikutana naye, nikamuomba, alikuwa ni rasi moja, nikamwambia samani ndugu yangu, nimeangusha pesa, kama umeokota naomba ndugu yangu nisaidie. Yule kijana alikataa kata kata kwamba yeye pesa zile hajaziokota. Kuangusha kwa pesa zangu zile kukao kumeleta pale maneno pale kijiweni tunaposhinda, kila mtu anaongea kwamba Laito kaangusha pesa, Laito kaangusha pesa. Lakini nafsi yangu mimi, roho yangu ilikuwa inamshuku tu yule kijana, lakini kwa kuwa amekataa sikuweza kumlazimisha. Muda ule hata muda wa kufanya kazi mimi ikawa nimeshindwa. Nikawa nimeondoka moja kwa moja nimerudi nyumbani. Nikiwa nyumbani nimelala, akanipigia simu yule mama ambaye nilikuwa nimembeba, maana alikuwa ni mteja wangu wa siku zote. Ilikuwa ni saa 8 mchana. Akaniambia, Laito uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akamwambia kwa nini uko nyumbani muda huu? Nikamwambia mama, nimelala, nina maumivu makali sana, nimeangusha pesa. Akasema umeangusha pesa? Nikamwambia ndiyo. Hizo pesa kuna kitu nilichotaka kununua. Akaniambia hizo pesa zilikuwaje? Zilikuwa kwenye wallet ya rangi ya udongo. Nikamwambia ndiyo, zilikuwa kwenye wallet ya rangi ya udongo. Akasema hiyo wallet nimeiona. Kuna mtu, wale wasukumaji wa vitroli, zile pesa ulipokuwa wewe umeondoka, alikuwa amezikandamiza kwenye troli lake. Mimi nilifikiri za kwake, nikamwambia kaka, umeangusha pesa hizo. Akazichukua. Nikamuuliza mama, una uhakika? Akasema ndiyo. Muda ule nikakurupuka kutoka nyumbani. Na ule muda ule mama alikuwa tayari pale pale stand ananisubiria. Nilipofika pale, yule mama akawa watu wa troli wote walikuwepo pale, lakini akawa ameshindwa kumtambua mtu wa troli, maana hakumkariri sura, ikawa bado ni ngumu, hakuna ushahidi. Basi pesa zile zikawa zimepotea, mimi nikarudi nyumbani. Usiku nimelala, namuona yule mtu ambaye nilikuwa nimemuulizia, yule mtu wa troli, kwamba ndiye aliyechukua pesa zangu na hajazitumia. Saa 11 asubuhi nikaamka moja kwa moja mpaka stendi. Baada ya kufika stendi nikakutana na kaka moja ambaye anaitwa Boni Mwambinga. Akanambia, Laito, unakuaje leo mapema kiasi hiki? Yeye alikuwa na ofisi yake ya duka pale pale stendi. Nikamwambia Boni, nimeangusha pesa. Akasema swala lako nimelisikia, lakini mbona nasikia unawasingizia sana watu? Nikamwambia hapana, mimi simsingizii mtu aina yoyote, mtu niliye mpoint ndio huyo mwenye pesa zangu. Akasema sasa uliye mpoint, twende nikakuonyesha alipolala. Mtu angekuwa amekosa pesa kwa jinsi unavyozitaja kwamba ni 700,000, hebu twende nikakuonyesha alipolala. Tukafika tukamuona yule kijana akiwa amelala pale.
Amelalia box na hajajifunika chochote. Akasema unamuona huyu? Angeokota pesa zako angelala hapa. 700,000 angelala hapa. Alipoamshwa yule kijana akaulizwa na Boni, umeokota pesa za huyu? Yule kijana akasema ndiyo. Akaulizwa na Boni, ziko wapi? Yule kijana akainuka. Pembeni yake kulikuwa kuna jiwe, alikuwa ameziweka chini ya jiwe, zimekandamizwa chini ya jiwe. Akainua jiwe na kutoa wallet. Boni mwenyewe ndiye alianza kuzihesabia. Akahesabia, haikupungua hata shilingi 100. Nikakabidhiwa pesa zangu. Nilimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ule ni muujiza. Sijaibiwa pesa, nimeangusha. Alafu pesa nilizoziangusha nimezipata. Watu wote wakabaki wananishangaa, na baadhi ya watu walianza kunisingizia vitu ambavyo hata si vizuri. Walianza kuniambia kwamba huyu ni mchawi. Nikawa naelezwa maneno ambayo mimi mwenyewe nikawa najisikia vibaya. Siku ziliendelea kwenda, nilifanikiwa kukata leseni na kununua friji. Siku moja nikiwa kwenye kazi yangu bodaboda, kazi yangu ile ilifika sehemu nikawa natoa day work. Kuna kijana ambaye yeye alikuwa hana pikipiki. Kwa hiyo nikawa namwachia pikipiki yangu, naye alikuwa na leseni pia. Kwa hiyo nikawa namwachia pikipiki yangu ule muda mimi wa kupumzika. Siku moja nilipomwachia pikipiki ule kijana, mimi nikawa nyumbani nimepumzika, nikapigiwa simu kwamba Laito, tunakuomba uje haraka sana hapa kijiweni. Baada ya kufika kijiweni, yule kijana akanieleza kwamba pikipiki imeibiwa. Nikamwambia imeibiwaje? Akanielekeza kwamba kuna mtu pale pale kijiweni alikuwa na kaduka kakakake, alikuwa yule kijana ni muuzaji wa ile duka la kakake. Akawa ameazima ili akafunge mali. Alipokwenda ikawa ni jumla, hakurudi tena. Tulichokifanya ni kwenda kutoa taarifa polisi. Polisi wakasema mkae masaa 24, yawezekana mmepata ajali. Na ndani ya masaa 24 zungukieni baadhi ya vituo vya polisi, au kakamatwa au kapata ajali. Zungukieni mahospitalini na vituo vya polisi. Tulizunguka sehemu zote, tulimkosa. Baada ya kumkosa tukasubiri masaa 24. Yalipofika masaa 24 tukaenda kutoa taarifa kituo cha polisi. Nikiwa mimi nimeshampa taarifa mwenye polisi, mwenye pikipiki yake. Pikipiki ile ilikuwa ni ya dada mmoja, alikuwa ni mwanafunzi wa chuo. Baada ya kupewa pesa yake ya mkopo, aliamua kununua pikipiki ili pikipiki iwe inamzalishia. Nilipotoa taarifa tulikwenda naye moja kwa moja mpaka kituo cha Urafiki Ubungo. Tulipofika kituoni, sheria ukiibiwa pikipiki ni lazima uwekwe ndani. Kwa hiyo mimi na yule kijana tukawekwa ndani. Baada ya kuwekwa ndani, tulilala pale kwa siku moja. Baadaye tukawekewa dhamana kwa ajili ya nini kinachofuata. Nikiwa katika ile hali nilipotoka kituo cha polisi, huku tunahangaika ni namna gani tutampata yule kijana aliyeiba ile pikipiki. Mimi niliongea neno moja tu ambalo ni la kishujaa na neno la ushindi pale kijiweni baada ya kutoka polisi, kuwa mimi siibiwi. Waliniuliza kwa nini huibiwi? Nikamwambia pikipiki niliyoibiwa itarudi kama zilivyorudi pesa. Wakasema wengi huwa wanaongea hivyo, lakini hakuna mtu ambaye ameibiwa pikipiki akapata, ni bahati sana. Nikiwa pale kijiweni siku ya tatu, kuna kijana mmoja tukiwa pale pale kijiweni akasema, Laito, huwezi kukaa bila kazi. Alikuwa na pesa yake akanunua pikipiki, naye alikuwa na bodaboda akaongeza nyingine. Akasema mimi nanunua hii, ninakupa wewe Laito, ninakufahamu utendaji wako wa kazi. Nikawa na pikipiki nyingine mpya. Ile pikipiki baada ya kuibiwa nilinunua ile pikipiki nikiwa nimekaa siku tatu. Nikawa na pikipiki mpya. Ile pikipiki mpya nikawa makini sasa, siwezi kumpa mtu yoyote ule ambaye ni wa day work. Nikawa nafanya kazi, kama ninachoka ni bora ni chombo changu nikipumzishe, ila nifanye kazi kwa uaminifu. Siku ya 10